Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Allahumma salli wa sallim barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu Islam, kwa hakika leo ilikuwa ni siku ya ijaza ya kupumzika, kwa sababu tayari nimefanya recording nyingi za maswali yenu. Kwa hivyo nitarajia kwamba admin wangu atanipa ijaza, lakini hakukubali admin. Nikasema hapana, lazima tuwe na darsa zetu za Ramadhani japo kuwa fupi sana. Kwa hivyo kwa vile tumeshazungumza mengi katika klipu za maswali na majibu, basi hatutazungumza marefu leo, tujikumbushe na hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tulivyokuwa tunasema kwamba miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatampandisha mtu daraja sana siku ya Kiyama ni kuna tabia nzuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu kamsifu mtume wake kwa hilo, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe una tabia tukufu kabisa. Na katika hadithi kadhaa wa kadhaa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba aqrabu an-nas ilayhi yawm al-qiyama ahsanuhum khuluqan, watu ambao kwamba watakuwa karibu naye zaidi siku ya Kiyama ni wale ambao kwamba wana tabia nzuri zaidi. Kwa hivyo hizi ni kitu ambacho ndio Uislamu wenyewe kwa hakika. Sasa leo kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akayakataza kwa sababu hayakubaliani na tabia njema za Muislamu. Kama mwenyewe alivyosema katika hadithi hizo kwamba Muislamu hawi na tabia hizo, muumini hawi na tabia hizo. Katika hadithi ambayo kwamba imo katika kitabu Al-Jami' Sahih cha Imam Al-Imam Rabi', Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la takun ta'anan wala la'anan wala taqul fi dini llahi ma lam ya'dhan bihi llah. Usiwe wewe kazi yako ni kuponda ponda, unaponda watu, unamponda huyu, unamponda huyu, unamponda mtu pengine kwa jambo ambalo kwamba hastahiki hata kupondwa. Kuna watu watawaponda watu kwa sababu ya hawakuumbwa vizuri, uzuri hawana uzuri wa sura, na watu wote kwa Mwenyezi Mungu ni wazuri, sisi wenyewe ndio tunabaguana. Wengine kwa sababu ni maskini. Zote ni sababu ambazo kwamba haziko mikononi mwa mtu wala hakuna mwenye uwezo nazo. Yule bwana yule simuona vile hana hata kijumba cha kukaa yule. Ishaingia katika kusengenya, ishaingia katika kuponda, yote haya hayakubaliki. Au mtu kafanya jambo lake la kheri, wewe unaliponda. Na jambo pengine la kheri, lakini pengine halikufikia daraja ile ambayo kwamba wewe unaitaka ifikie. Na tabani watu Mwenyezi Mungu kawapa uwezo tofauti na vipaji tofauti. Kwa hivyo hii at-ta'an haikubaliki katika Uislamu, ambayo kwamba ta'an iliyokuwa ni haramu. Na miongoni mwa hiyo ni watu wana tabia ya kupondana kwa makabila yao vile vile. Na kwa hivyo Mtume hapa katoa hadhari maalum kuhusu masuala ya kabila. Tunaweza kuona jambo dogo, na ndio tunavyoona si mambo mengine, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, kitu tunakiona kidogo, kumbe kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anazungumza kwa wahi, anazungumza kwa ilmu. Kwa hivyo katoa hadhari vile vile kuhusu masala ya mtu kuponda makabila makabila. Akasema katika hadithi yake, ithnatani fi ummati bihim kufr, kuna mambo mawili katika umma wangu, mambo hayo ni ukafiri. Ndio tunarudi pale pale vile vile kusherehesha na kumfahamisha yule bwana na wale wengine kwamba ukafiri huu si lazima ukafiri wenye kumtoa mtu katika mila, ni ule ukafiri neema. Kwa nini kasema umo ndani ya umma wangu? Fahamiana, eh? Yani katika Uislamu kuna ukafiri. Kwa hivyo ni ukafiri gani? Si ukafiri wenye kumtoa mtu katika umila wa Uislamu, ni kufuru neema au kufuru amal au kufuru duna kufuru. Mambo mawili hayo ni yapi? An-niyaha ala al-mayyit. Jambo la kwanza ni Kumuombolezea maiti. Wat-ta'n fi nasab, na la pili ni kuponda nasaba. Yaani mtu kama unavyojua katika miji ambayo kwamba watu wanaishi kwa makabila, kuna kabila ndogo na kubwa na nini na nini. Kwa hivyo watu wanapondana kwa makabila yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam kakataza na akasema huo ni ukafiri. Kwa sababu gani? Watu wote wanatokana na Adam na Adam katokana na udongo, hakuna tofauti yote. Kwa hivyo kuponda ponda na Muislamu hilo halikubaliki. Na kwa sababu hii unakuta katika hadithi nyingine ambayo kwamba kaipokea Tirmidhi, jambo hili limefungamanishwa na nini? Na imani, kwamba mwenye kufanya hivi basi katoka katika imani, si Muislamu huyo mwenye kuponda ponda. Katika hadithi ambayo kwamba imetoka kwa Ibn Mas'ud kama alivyoikushanya al-Imam an-Nawawi katika Riyadhus Salihin, anasema laisa almu'minu bit-ta'an wala al-la'an wala al-fahish wala al-badhi. Muislamu hana tabia hizo, hana tabia ya kuponda ponda, wala hana tabia ya kulanilani, wala hana tabia ya kulanilani, wala hana tabia chafu chafu, mambo machafu machafu, wala hana maneno machafu. Kwa sababu jambo moja ni kwamba Muislamu anakuwa anazuia ulimi wake. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Mtu anaamini siku ya kiyama, basi mtu huyo aseme jambo zuri au anyamaze. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu ni yule ambaye kwamba Waislamu wengine wamesalimika kutokana na mkono wake na ulimi wake. Haya ni mambo muhimu vile vile. Kwa hivyo Muislamu hawi na tabia hiyo kuponda ponda. Subiri mtu kufanya kitu chake kizuri kinapendeza nini, wewe tena ukaanza kutia hasadi zako pale kuponda. La kitu kuponda, fulani ponda. Hii si katika tabia za Waislamu. Na kama unavyoona leo katika mitandao, ukirudia ndugu zetu, kuna wengi wao kazi yao hasemi kitu kwa watu wengine, wasubiri mtu aseme tayari radi kuponda. Aseme radi. Na pengine kasema mengi mazuri, kuna sehemu moja tu na huyo binadamu alikuwa hakosei, sijui kakaa vipi yani. Huyo binadamu alikuwa hakosei, sijui kakaa vipi, ambaye si mtume na hakosei, mimi sipata kumuona. Kwa hivyo Mtume anakataza. Halafu jambo jingine kwamba wala al-la'an, wala al-la'an. Muumini hawi na sifa pia kuwa yeye kazi kulani lani, na lani na lani na lani, kazi kulani tu. Na hizi nchi za Kiarabu mambo yako mengi. La'ana abuk, la'atullah alayk. Wana sana hizo. Jambo kidogo asikia Mungu akulani, Mwenyezi Mungu amlani babako, sijui kitu gani, wanayo sana hiyo. Ni makosa katika Uislamu. Na Mtume katika hadithi yake nyingine anasema la'anul mu'mini kaqatlihi, kumlani muumini ni kama kumuua, dhambi zake yani hizo unamlani. Halafu Mtume anasema katika hadithi kwanza kwa hadithi ya mwanzo turudi. Hadithi ya mwanzo imekusanya maneno haya haya, lakini imeishia ya Imam Rabi' na maneno wala taqul fi dini llahi ma lam ya'dhan billah, usije ukafanya kitu, usije ukasema kitu katika Uislamu jambo ambalo kwa Mungu mwenyewe hajalitolea ruhusa. Usilete bid'a katika Uislamu. Ifahamiane, lazima useme kitu ambacho kwamba kinakubaliana na Uislamu. Halafu katika hadithi ya Tirmidhi inaendelea walal fahish, sifa ya muumini sasa, kwamba muumini hawi namna hiyo, hawi mwenye kuponda, mwenye kulani, wala hawi na tabia mbaya, akawa na mambo mabaya mabaya, akawa na fuhsh, yani akawa na mambo ya fawahish, yote anakuwa hawi tabia hizo. Wala albadhi, wala hawi na mijineno ya kusukuma sukuma ovyo ovyo, ya kutukana tukana na ya kuropoka ropokwa na kuponda ponda na kusema na kutukana, yani mwenye ulimi mbaya, hawi na ulimi mbaya. Hii ni sifa ya Muislamu, sifa ya Muislamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema waqulu linnasi husna, watu waambie maneno mazuri, watu waambie maneno mazuri. Na hili hasa hawa maduati, maduati lazima iwe namna hiyo. Iko hamwambie watu maneno mazuri, siku zote mtakosa wasikilizaji kusikilizeni, na mtakosa watu kukufuateni fikra zenu. Iko maneno ni mabaya. Siku zote lazima uwe na maneno mazuri. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema waqul ibadi yaqulu allati hiya ahsan, Kwamba ambie waja wangu waseme maneno magani? Waseme maneno mazuri. Kwa sababu maneno mabaya nini ubaya wake? Ubaya maneno mabaya, inna shaytani yanzaghu bainahum. Shetani asubiri tu useme baya tayari achochee, akwambia hivi, akwambia hivi, akwambia hivi, tayari mara ugomvi, vita au hasama. Kwa hivyo ndugu Islam, nafikiri tujipatie faida hiyo leo kutokana na hadithi hizi mbili ambayo ni moja kwa hakika wake, lakini ni mbili kwa upande mwingine, kwa sababu hii ina nyongeza fulani huku haiko, huku kuna nyongeza fulani huku haiko. Natarajia kwamba tumepata faida insha Allah tabaraka taala. Aqulu ma qad sami'tumuhu wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.